Tafadhali mzee Sagilu, toka uende, Mangwasha alisema kwa unyenyekevu. Hakutaka kuzua rabsha mwake nyumbani na kuwaamsha wanawe waliolala. Yanauma sio? Ukweli mchungu bibie. Nimekuja kukujulia hali tu na kukupa bahasha hii, Sagilu alisema na kumnyooshea mkono ambao ulishika bahasha ndogo nyeupe. Mangwasha aliitumbulia macho lakini hakuichukua. Badala yake aliufungua mlango na kumwashiria atoke. Ala, hutaki hata kujua ni nini kilicho ndani? Hata kama umekasirika, mie sijali. Penye penzi matusi hayaumi, Sagilu alitamka na kuiweka bahasha hiyo mezani. Alipojaribu kutoka, Mangwasha aliichukua na kumrushia. Ilipotupika, noti mpya za shilingi 1,000 zilitoka zikapeperushwa na upepo huko nje. Okota milugula yako. Endelea kumtowesha asikumbuke kwake, lakini unipate ng'o. Mangwasha alimwambia na kuukomelea mlango. Huko nje alimsikia Sagilu akisema kwa sauti, mimi Sagilu sijakataliwa na mwanamke yeyote. Wewe hunishindi. Baada ya tukio hili, Mangwasha alifululiza hadi kitandani mwake. Huko alijifunika shuka gubigubi akalia hadi usingizi kumtoa. Akiwa usingizini, aliota ndoto ya kutisha sana. Aliota anafukuzwa na jinyama kubwa sana. Jinyama lilikuwa jeusi, limeota nywele ndefu hadi usoni. Lilitoa sauti kama radi. Kila lilipofunua kinywa kutoa sauti, machoge makubwa ya meno yalionekana. Ulimi wake mrefu na mwekundu ulishuka hadi kidevuni. Macho yake ya kutisha yalimtazama Mangwasha kwa ghadhabu. Mangwasha alitundika guu begani, akakimbia kwa kadri miguu yake ilivyomwezesha. Lakini mkimbio huo ulitatizwa na nguvu asiyoielewa. Kila alipojaribu kukimbia, alijikwaa na kuanguka. Alipotazama nyuma, aliona jinyama hilo pia likijikwaa na kuanguka. Mwendo ukawa huu wa kujikwaa na kuanguka hadi Mangwasha akakabiliana na moto mkubwa mbele yake. Moto ulitoa miale mikali sana. Ulikuwa ukiteketeza kila kilichokuwa mbele yake. Ulikuwa ukimkaribia Mangwasha kwa kasi mno. Ajabu ni kwamba moto huo uliwaka lakini hakukuwa na dalili ya moshi. Mangwasha alishangaa. Kuna moto unawaka bila moshi? Alipotazama nyuma, jinyama hilo lilikuwa linamjia kwa kasi zaidi. Sasa lilikuwa likitoa mlio mkubwa mno. Kila lilipofunua jinywa lake kutoa mlio, noti mpya za shilingi 1,000 zilimiminika na kupeperushwa na upepo. Mangwasha alipotazama mbele, miale ya moto huo nayo ilikuwa ikimkaribia, ndimi zake zikijitahidi kumramba na kumwangamiza. Hakujua akimbie wapi. Sasa afanye nini? Alitazama chini akaokota jinga la moto lililokuwa likiwaka. Alilitupia lile jinyama lakini likahepa. Alihisi maisha yake yamo hatarini. Aliinama akachukua jinga jingine kubwa zaidi na kurusha kwa nguvu zake zote. Jinga lilipasukia usoni mwa jinyama hilo. Mangwasha aliliona likianguka chini na kugaragara kwa uchungu.
Lilitoa mlio uliotetemesha ardhi. Kila lilipofunua jinywa lake, manoti ya pesa yalitoka kwa wingi sasa na kupeperuka angani. Sarafu mpya pia zilimwaika kutoka katika jinywa hilo. Magwasha hakuwa na hamu ya kuzikimbilia zile noti wala kuchota zile sarafu. Alipozitazama zilimtafishi na kumtia kichefuchefu. Hapo alipata nafasi ya kulikimbia na kujisalimisha. Jinamizi hilo lilimshtua sana hadi akaamka. Mwili wote uliloa jasho. Alijaribu kulala tena lakini akashindwa kabisa. Hapo ndipo aliposikia mayowe huko nje. Wanaume kwa wanawake wote walipiga mayowe mfululizo. Kuna nini? Alifungua dirisha la chumba chake akatazama nje. Mama yangu, mtaa mzima wa Matango ulikuwa unateketea. Moto ulikuwa ukisambaa kila mahali kwa haraka sana. Kelele za watu zilizidi kuhanikiza. Ndipo alipowaamsha wanawe waondoke upesi. Alijua hakuna usalama pale. Maneno ya Chifu Mshabaha yalipiga mwangwi akilini mwake. Mwisho wa sura ya tatu. Tafadhali nieleze video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.